أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa kama kawaida na kama ada, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wagonjwa awape afya, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, ambao hawajaoa na wana nia ya kuoa lakini mambo ni magumu, Mwenyezi Mungu ayafanye yawe mepesi insha Allah. Wanawake ambao watamani wapate waume wa kheri wawaoe lakini bado kheri zao hazijasimama, tumuombeni Mwenyezi Mungu na wao awasimamishie kheri, wapate waume wawaoe. Tumuombeni Mwenyezi Mungu sisi tulioko hai, ukifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mema wakati wa kufa inshallah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana katika siku ya leo, siku ya Ijumaa, katika haya mawaidha bayani ambayo hutangulia khutba. Huwa tuelezana machache ambayo ndiyo tunaoyazungumza katika khutba ya Kiarabu baadaye, lakini yote haya ni kwa sababu ndivyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye na mtume wake walivyotuamrisha. Na leo ndugu zangu, dakika ambazo kwamba ziko mbele yetu tutazungumza masala ya kurithi. Kurithi ni nini? Ni nguzo ngapi za kurithi? Ni zipi sababu za kurithi? Ni mambo gani humzuia mtu kurithi?
Kisha tuondoke hapo tuingie katika kile ambacho tumekikusudia haswa kwa siku ya leo. Kurithi, ndugu zangu, ni mali igure kutoka kwa mtu kuenda kwa mtu mwingine. Hii ndiyo kurithi. Zamani mali ilikuwa ni yangu, leo mali ile imegura kutoka kwangu imekwenda kwa mikono ya watoto wangu. Watoto wale watasema tumemrithi baba yetu. Au mali ile imegura kutoka kwangu imeingia kwa mke wangu, au imeingia kwa yoyote katika familia yangu inayofaa kunirithi. Ile ndio huitwa kurithi, mali kutoka kwa mtu kuingia kwa mtu mwingine. Lakini kurithi, ndugu zangu, kuna nguzo zake. Mali haiguri tu kutoka kwa huyu kwenda kwa yule, ila kuna nguzo, ni lazima nguzo zile ziangaliwe. Bila ya hizo nguzo mali haiwezi ikatoka kwa huyu ikaenda kwa mwingine. Miongoni mwa nguzo za kurithi, na ni tatu hizo nguzo. Katika hizo nguzo, nguzo ya kwanza wanasema ni tahaququ mauti almauruthi. Lazima tuhakikishe kuwa yule ambaye yuwarithiwa mali kwamba yeye mwenyewe amekufa. Tahaququ mauti almauruth. Watu wakisema wataka kunirithi mimi, watoto wangu wataka kunirithi, sharti ya wao kunirithi ni wawe na hakika kuwa mimi nimekufa. Mwida sijakufa au hawajapata uhakika huo, hawawezi kurithi mali yangu. Nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili wanasema ni tahaququ hayati alwarithi, tuwe na hakika kuwa mwenye kurithi yuko hai. Hao watoto au huyo mtoto anayetaka kunirithi mimi lazima tuhakikishe kuwa yuko hai, kwa sababu hawezi kuwa mtoto wangu amekufa miaka iliyopita, leo nimekufa mimi na yuwagawanyiwa na yeye arithi. La, ni lazima mwenye kurithiwa tuwe na hakika kuwa amekufa, na ni lazima tuwe na hakika kuwa anayerithi yuko hai. Hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu ni almalu almauruthu, kisha kuwekwa na hiyo mali ya kurithiwa. Kwa nini tuseme kuwekwa na mali ya kurithiwa? Kweli yaweza kuwa tumehakikisha kuwa baba amekufa na tumehakikisha kuwa watoto wa kumrithi wako hai, lakini baba hakuacha kitu cha kurithiwa, itakuwa mlango wa kurithi hauna kazi hapo. Kisha ndugu zangu, kurithi kuna sababu. Huwezi tu kumrithi mtu. Hawezi mtu kusema mimi namrithi fulani, ila lazima kupatikaniwe moja kati ya sababu tatu. Sababu ya kwanza inayomfanya mtu akamrithi mwenzake ni annikah, ni iwe kuna ndoa. Ndoa yamaanisha mke aweza kuwa ni kabila nyingine na wewe mume ni kabila nyingine, lakini kwa kuwa kati yenu kuna ndoa umemuoa, ukifa mwanamke yule akakurithi. Yuwakurithi kwa njia gani? Yuwakurithi kwa sababu wewe ni mumewe. Na kinyume chake, yaweza kuwa mkeo ulioa ni mzungu haswa, wewe na yeye wacha kabila, hata rangi ni tofauti, lakini mke yule alipokufa na ameacha mali, wewe mume ukamrithi. Kwa nini wamrithi mzungu? Wamrithi kwa sababu kati yako wewe na yeye kuna annikah, kuna ndoa. Kwa hivyo ndoa ni mojawapo wa sababu zinazomfanya mmoja kati ya mume na mke akamrithi mwenzake. Haiwezekani ndugu zangu, akaja mtu kutoka huko, akaja mwanamke kutoka huko akasema yataka kukurithi wewe, ikiwa kati yenu hakuna ndoa hawezi kukurithi. Wala wewe huwezi ukenda ukasema wataka kumrithi mwanamke fulani amekufa na ameacha mali, hauwezi ukapata kitu. Ni mpaka kati yako wewe na yeye kuwe kumepita ndoa. Ndoa ni kitu cha kwanza, au ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili inayomfanya mtu akamrithi mwingine ni nasaba. Nasaba, na sio familia nzima au sio nasaba yote hurithi, la, kuna watu maalumu ndio waliowekwa, wanawake 7, wanaume takriban 10, hawa ndio wanaofaa kurithi katika familia. Kwa hivyo ikiwa leo mathalan Tumesema mtoto yuamrithi babake au baba yuamrithi mtoto wake. Kwa nini tuseme atamrithi? Ni kwa sababu kati ya baba na mtoto kuna nasaba. Tukisema mke yuamrithi mume au mume yuamrithi mke, kwa nini amrithi? Ni kwa sababu kati yao kuna ndoa. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu inayomfanya mtu akamrithi mtu mwingine ni ile wanayoita alwalau almu'tiq au almuli almu'tiq. Ni mambo siku hizi hakuna, lakini zamani ukiwa una mtumwa ukamwacha huru, mtumwa yule kati yako wewe na yeye katika fiqhi hakuna tena utumwa, hubakia kitu kinachoitwa alwalau. Wala hii haiuzwi, hairithi, haiuzwi wala haitoleli hiba. Yule mtumwa uliyemwacha huru ambaye kati yako wewe na yeye kumebakia alwala, akenda akifanya biashara, akenda akijishughulisha, akiwa na mali, akiwa ni tajiri, akifa na hakuna anayeweza kumrithi, amekufa hana mtoto, amekufa hana mke, amekufa hana yoyote wa kumrithi, wewe ambaye ulikuwa umemwacha huru utageuka wewe umrithi mali yake, lakini wamrithi kati yako wewe na yeye hakuna ndoa, kati yako wewe na yeye hakuna nasaba, lakini warithi kwa sababu ya ile alwalau iliyoko kati yako wewe na yeye, utairithi mali kama ile. Na mifano iko mingi, lakini twendeni kwa sababu tuna mahali tupakusudia katika kuyazungumza maneno haya. Kwa hivyo ndugu zangu, nguzo za kurithi tumesema ni tatu. Tuhakikishe mwenye kurithiwa amekufa na mwenye kurithi yuko hai na kuweko na hiyo mali ya kurithiwa. Tukasema sababu za kurithiana ni tatu: ni ndoa ikiwa ni mume na mke, ni nasaba ikiwa ni baba na mtoto au kadhaa na kadhaa, na ikiwa si nasaba kuweko na alwalau, iwe ni mtu amemwacha huru mtumwa akamrithi kupitia kwa ile alwala. Kuna mambo katika fiqhi au katika mlango wa kurithi humzuilia mtu kurithi. Aweza kuwa mtu ni babako, mke aweza kuwa huyu aliyekufa ni mumewe wa sheria, au mume aweza kuwa huyu aliyekufa ni mkewe wa ndoa kisheria kabisa, lakini akazuiliwa kurithi mali. Ni sababu ngapi zinazomfanya mtu asimrithi mtu mwingine? Takriban ni sababu tatu. Sababu ya kwanza ni al-ubudiyya au arriqu, utumwa. Ni kweli huyu aliyekufa ni jamaa yako, ni mtu wa kuhusu, lakini ni mtumwa, lakini wewe ni mtumwa, wewe mwenye kurithi hufai kuirithi mali kama ile. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni alqatlu, kuua. Yule aliyekufa ambaye wewe wafaa kumrithi, wewe umechangia katika kifo chake. Mathalan ni mtoto amemuua babake, mathalan ni mtoto yeye ndiye jaji, mtoto ndiye jaji, ndiye hakimu, na babake ameletwa kwenye kesi, na ile kesi lazima hukumu yake ni mauaji. Ametoa hukumu kwamba huyu auliwe, yeye ana mchango, hata kama hakutoa hukumu kwa njia ya dhulma, lakini mwida ana mchango, ile hukumu ya kutolewa ameitoa yeye, ataambiwa harithi. Sababu gani ya kutorithi? Ni kwa sababu kumepitika kitu alqatlu, yeye ana mchango katika kuuliwa yule ambaye alikuwa yuarithiwa. Sababu ya tatu inayomfanya mtu asimrithi mtu mwingine, wanasema ni ikhtilafu din, kutofautiana dini. Aliyekufa ni mtoto wako lakini si Muislamu, ameacha mali. Au aliyekufa ni babako lakini si Muislamu na ameacha mali. Watu wakitofautiana dini, akifa mmoja wao mwingine hawezi kumrithi. Haya ndugu zangu ninayoyazungumza ni machache katika ilmu alfaraidhi kulingana na mambo ya kurithiana hapa duniani. Kisha tukisoma katika hiyo hiyo faraidh, watu wote hawarithi sawa sawa, kila mmoja ana fungu lake. Kila mmoja, kuna wanaorithi kwa fungu, kuna wanaorithi kwa aswaba, Kuna wanaorithi kwa fungu na aswaba. Aswaba maana yake ni kitu kimebakia, kuna mtu atapewa. Kisha kuna ambao hupata kingi, kuna ambao hupata kidogo. Yaani kwa ufupi ukiangalia utakuta ni ilmu kamili. Na Bwana Mtume Muhammad ametuambia sallallahu alayhi wasallam, asema jifundisheni faraidh, jifundisheni hii ilmu ya mirathi, hii ilmu ya kurithisha watu. Mtume asema kwa sababu ndiyo ilmu ya kwanza kwanza itakayoondoka duniani. Mpaka mtu atakufa, watoto wake watafuta mwalimu wa kuwarithisha, kila mwalimu hajui namna ya kuwarithisha, kwa sababu ilmu ya kurithishana tayari imeondoka, na ndiyo ulimwengu tunaoishi. Alhamdulillah, wako watu ambao waweza wakarithisha, lakini kila ulimwengu ukenda, ndugu zangu, wale wanaoisoma ilmu hii ya kurithishana wazidi kuwa kidogo, kwa sababu ni ilmu ina makona mengi, ni ilmu ina vichochoro vingi, ni ilmu ina mambo mengi, ni ilmu yataka mahisabu, na wengi wetu kwenye hivyo vitu vigumu vigumu huwa tuona ni uzito kujifundisha, ikabakia ni ilmu kila siku zikisongea, wale wenye kujua mambo ya kurithishana waendelea kuwa kidogo. Lakini ndugu zangu, katika mazungumzo yetu ya leo hatutaki tuzungumze mambo ya kurithishana duniani. Haya mambo niliyoyataja nilikuwa nataka nipige mfano tu kwamba kurithiana kuko na kurithiana kuna sababu zake, kurithiana kuna nguzo zake, kurithiana kuna mambo yanayozuia. Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, ni nani katika sisi Waislamu aliyeketi mahali akainua mikono akasema, ya Rabbi, na kuomba na mimi nijalie ni katika watakaorithi Jannatul Firdaus? Ni nani katika sisi? Kila mmoja katika sisi furaha yake ni babake awe na mali ili akifa arithi. Ni baba ayatamani mtoto wake awe na mali ili mtoto akifa yeye arithi. Mke yuwatamani mume awe na mali ili mume akifa yeye arithi. Au kinyume chake, mume yuwatamani mke awe na mali ili mke akifa arithi. Lakini hichi unachokirithi hapa duniani, ndugu yangu Muislamu, warithi kitu ambacho na wewe utakufa utawaachia watu wengine wakirithi. Lakini ni nani katika sisi aliketi akaifikiria pepo kisha akainua mikono akasema, ya Rabbi, na kuomba katika wale watakaorithi pepo na mimi niwe ni mmoja wao? Sikiliza hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema, na hadithi imepokewa na Sayyiduna Abu Huraira. Mtume asema, ma minkum min ahadin illa walahu manzilani, manzilun fil jannati wa manzilun fin nar. Mtume asema hakuna yeyote katika nyinyi ila akifa ana nyumba mbili tayari ametayarishiwa. Manzilun fil janna, ana nyumba kule peponi amewekewa, wa manzilun fin nar, na kule motoni kuna nyumba amewekewa. Yategemea amali zake ataingia nyumba gani. Ikiwa amali zake ni nzuri ataingia nyumba ya peponi. Swali, akiingia nyumba ya peponi, ile nyumba ya kule motoni atapewa nani? Ikiwa amali zake ni mbovu ataingia motoni katika ile nyumba yake. Akiingia motoni katika nyumba yake, ile nyumba yake iliyokuwa ametayarishiwa peponi ataingia nani? Mtume asema, ma minkum min ahadin illa walahu manzilani, manzilun fil jannati wa manzilun fin nar. Fa idha mata ahadukum fadakhala an-nara waritha ahlul jannati manzilahu. Mtume asema mmoja wenu akifa na amali zake ni mbaya, akawa ataingia katika nyumba yake ya motoni, ile nyumba ya peponi haitobakia bure. Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale walioko peponi watairithi nyumba kama ile. Hii ndugu zangu yamaanisha kuna watu kule peponi watakuwa na nyumba mbili mbili. Ana ile nyumba yake aliyokuwa ametayarishiwa Na ana nyumba nyingine amepewa, amemrithi mtu ambaye yuko motoni, ili ile nyumba kule peponi isikae bure. Utaambiwa shekhe, hii nyumba wewe ni yako, umemrithi fulani ambaye ilikuwa ni yake lakini yuko motoni. Ni nani katika sisi ashafikiria, ndugu zangu, kumuomba Mwenyezi Mungu amjalie ni katika mawarithi wa Jannatul Firdaus? Mbali na nyumba yako ya peponi, kisha upewe na nyumba nyingine. Ndugu zangu, Mtume Muhammad katika hadithi sallallahu alaihi wasallam asema kati ya kila pepo kuna daraja mbili. Yaani watakaoingia pepo hii, na pepo ni nane, pepo si moja. Watakaoingia pepo hii, wale ambao watakuwa pepo ya juu, kati ya wale wa juu na hawa wa chini, hapa katikati Mtume asema kama baina samai wal ardh, ni kama katikati ya mbingu na ardhi, lakini watu watakuwa wakionana. Allahumma ja'alna minhum. Wale walioko chini wakiangalia juu watakuwa wakiwaona wale wenzao na starehe ambazo kwamba wastarehe. Na kila watu wakipanda pepo ya juu, starehe zake ni nyingi zaidi kuliko pepo ya chini. Wale ambao wamebahatikiwa kuingia pepo ya chini, na sisi tuamini muhimu tuingie hata kama ni hiyo ya chini, kwa sababu moto hatuwezi. Wale watakaofaulu kuingia pepo ya chini, walioko juu yao watakuwa wanastarehe zaidi kuliko walioko pepo ya chini. Kwa hivyo wale wa chini wakiwaangalia watu wa juu watakuwa waona mambo yao ni mazuri, mpaka watu wa chini watakuwa wakitamani, jamani, tungelifanya amali nzuri na sisi tukaenda tukafika pale. Wale walioko pale na wao walioko juu yao wawaona vile vile, ni kama baina samai wal ardh. Na wale walioko juu wakiwaangalia wawaona mambo yao ni mazuri zaidi kuliko wao, wasema ya Rabbi, lao tungelijua tungelifanya amali mzuri zaidi pepo yetu, basi namna hiyo hiyo mpaka zifike pepo nane. Pepo ya mwisho ya juu kabisa ni Jannatul Firdaus. Na ndiyo Mtume Muhammad akasema, idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdausa fa innaha rabwatul janna wa minha tafjuru anharul janna. Mtume asema mkimuomba Mungu kuatia peponi, muombeni ile Jannatul Firdaus, kwa sababu ndio pepo ya mitume, pepo ya juu kabisa. Mtume asema ndiyo rabwatul janna, ndiyo pepo iliyoko kilimani, ndiyo pepo iliyoko juu. Kisha Mtume akasema wa minha tafjuru anharul janna. Ukisikia kule peponi kuna mito ya maziwa, kuna mito ya asali, kuna mito ya pombe, kuna mito ya maji ambayo hayajabadilika, mito yote sampuli nne kama ilivyotajwa katika suratu Muhammad. Mito yote chimbuko lake ni katika Jannatul Firdaus. Kwa hivyo ile mito yatoka katika Jannatul Firdaus ndio ije kwa hawa wengine mpaka huku chini. Ikiwa walioko pepo ya chini watakuwa wakienjoy ile mito, wale ambao mito yatoka kwao wataka kunambia starehe yao itakuwa namna gani? Allahumma ja'alna min ahliha. Aliyetushinda ndugu zangu ni Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ambaye ni mtume, Mwenyezi Mungu amemuinua daraja, Mwenyezi Mungu amemjalia ni katika ulul azmi. Nabii Ibrahimu katika mipangilio ya mitumi, yeye ni mtumi wa pili kwa ubora. Mitumi wote ni 124,000. Katika 124,000 kuna mitume 313 ni wabora kuliko wengine. Hawa 313 wamepewa majukumu mawili, wamepewa jukumu la risala na nubuwa. Katika hawa 313 kuna mitume 25 waliotajwa kwenye Qur'ani, ni bora kuliko wale wengine. Katika hawa 25 kuna mitume watano ni bora kuliko wale 20. Mtume Muhammad, Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Nuhu. Katika hawa watano wawili wakafanywa ni bora zaidi kuliko wale watatu, ambaye ni Mtume Muhammad na Nabii Ibrahim. Katika hawa wawili mmoja akafanywa ni mbora kumliko mwenzake, ambaye ni Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi. Tukimzungumza Nabii Ibrahim, tumzungumza mtume wa pili kwa ubora katika mitume 124,000.
Lakini pamoja na utumi, pamoja na daraja, katika mambo aliyokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, soma katika Suratu Shuara, alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba ikifika siku ya Kiyama, waj'alni min warathati jannati naim, nijalie na mimi niwe katika wenye kurithi pepo. Pamoja na kwamba tuna hakika ataingia peponi, lakini alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amjalie ni katika watakao pata nafasi ya kuirithi pepo. Mimi na wewe ndugu yangu ambao hatujui tukifa hivi sasa tuingia katika nyumba ya motoni au nyumba ya peponi, kwa nini tusimuombe Mwenyezi Mungu ndiye na sisi tuwe ni katika hao watakaoirithi pepo? Watukufu ndugu zangu, kuna watu Mwenyezi Mungu ajalie katika sisi we hakuna, lakini kuna watu hapa duniani twajuana na wao, twazungumza nao na kucheka nao, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ambao siku ya Kiyama ukifika kule peponi, ndugu yangu, utakwenda kuambiwa hii ni nyumba yako na hii tumekuongeza, lakini hii ilikuwa ni ya fulani bin fulani, amechagua ende kwenye nyumba ya motoni, hii tuonkuongeza, umeirithi kutoka kwake. Nani katika hisi hatamani hii nafasi ya kurithi pepo? Ikiwa ndugu zangu twatamani kurithi pepo, basi ni sharti tuangalie mambo masaba katika maisha yetu, tuyaangalie mambo saba katika maisha yetu. Nimetangulia kusema sababu ya kurithi hapa duniani, sababu za kurithi ni tatu: ni ndoa, ni nasaba, ni alwalau. Na kurithi pepo, ili uirithi nyumba ya mwenzako kule peponi, ni lazima uhakikishe ya kuwa una mambo saba. Haya mambo saba ukiyatekeleza na ukiyakamilisha, insha Allah, Mwenyezi Mungu atakujalia ukiingia peponi mbali na nyumba yako, kisha utarithishwa nyumba ya mtu katika watu walioko motoni. Haya masharti saba yako wapi ndugu zangu? Yametajwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika Suratul Mu'minun. Mwenyezi Mungu alipotuambia bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika faulaika humul 'adun walladhina hum liamanatihim wa 'ahdihim ra'un walladhina hum 'ala salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu ametaja mambo saba, ametaja watu saba, kisha akasema hawa watu saba ulaika humul warithun, wao ndio wenye kurithi. Watarithi nini ya Rabbi? Alladhina yarithuna alfirdausa, wao ndio watakaorithi pepo ya Firdausi, na wakirithi hum fiha khalidun, wataketi milele ndani yake. Kwa hivyo nafsi ya Qur'ani imetufahamisha ya kwamba siku ya Kiyama kule peponi kuna watu watarithi, lakini si kila mmoja atarithi. Kama ambavyo hapa duniani tumesema ndugu zangu, si kila mmoja yuweza kukurithi wewe, basi na kule pia si kila mmoja atarithi. Ili mtu arithi nyumba ya mtu mwingine peponi, ni lazima ayachunge haya mambo saba ambayo tutayazungumza kwa njia ya haraka haraka. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu asema qad aflaha almu'minun, ni uwe na imani. Jambo la kwanza ni uwe na imani. Imani ni kuwa na imani ya namna gani? Kuwa na imani ni kuyaamini yale mambo sita. Imani ya kukata, uamini kuwa Mwenyezi Mungu yuko. Imani ya kukata, antu'mina billahi wa malaikatihi, uamini kuwa malaika wako, uamini imani ya kukata. Wa kutubihi, uamini kuwa Mwenyezi Mungu aliteremsha vitabu vinne kwa mitume na aliteremsha suhufi 100 kwa mitume. Uamini imani ya kukata. Wa rusulihi, uamini kuwa Mwenyezi Mungu ameleta mitume hata kama hatukuwaona, lakini uwe na imani isiyokuwa na shaka kuhusu hilo kwamba Mwenyezi Mungu ameleta mitume.
Wa bil yawmil akhir, uamini kwamba haya maisha tunayoishi kuna kisha tutakufa, na baada ya kufa kuna kufufuliwa, ambayo hiyo ndiyo siku ya mwisho. Wa bil yawmil akhir, kisha uamini wa bil qadari, uamini qadari ya Mwenyezi Mungu, khairihi wa sharrihi min Allah, uamini kwamba kheri na shari inayokupata yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukitembea ukiteguka, ukucha ukitoka, uamini kwamba huku kuteguka Mwenyezi Mungu alikuwa ameandika kuwa mimi niteguke. Ukitembea ukipata, au ukifanya jambo ukipata, uamini kwamba huku kupata kwangu si uwerevu wangu, Mungu alikuwa ameandika mimi nipate. Ndio al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu ni kuamini haya. Uamini kwamba litokealo hapa duniani ni kadari ya Mwenyezi Mungu amepanga, ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Litokealo duniani ni ikiwa ni baya, ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Zilizobakia huwa ni sababu. Zilizobakia huwa ni sababu. Mtu amegongwa na gari, amekufa, amvurujika vurujika. Sisi Waislamu tuamini kwamba Mungu alikuwa ameandika liwe lile, ile gari, lile lori sababu. Kwa sababu ilikuwa kufanyike nini mpaka ile atakufa kifo kile? Ni kwa sababu, ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu ataleta lile gari, lile ni sababu ya kukithibitisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika katika kadhaa yake na kadari yake. Muislamu imani yake kwa Mwenyezi Mungu lazima iwe namna hiyo. Na nikisema kwamba hii ni imani, lazima mtu aamini hivi. Simaanishi au mimi sikatai kwamba hakuna uchawi, uchawi uko, wala sikatai kwamba hakuna jicho la hasadi, hasadi iko, lakini tuamini mpaka mtu alipokuroga, yule aliyekuroga ni sababu, lakini ilikuwa nani alipanga? Ni Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna mtu amekuangalia kwa jicho la hasadi ukahusudika, tuamini kwamba Mungu alikuwa ashaandika qadai na qadar, Mungu alikuwa ashaandika wewe uhusudiwe na fulani, lakini yule aliyekuhusudu ni sababu. Hii ndiyo iman ambayo Muislamu lazima awe nayo. Ni lazima Muislamu ajue limpatalo, likiwa ni zuri, likiwa ni baya, basi ni Mwenyezi Mungu alikuwa ametaka lifanyike. Wallahi ndugu zangu, lau binadamu sote tulioko ardhini na majini tukaungana sote, twataka tumfanye mmoja wetu awe tajiri, ikiwa Mwenyezi Mungu hakuandika kuwa aupate utajiri, haupati. Na lau binadamu sote na majini wetu tukaungana tukasema twataka tumdhuru fulani, ikiwa Mungu katika hiyo qadai na qadar hakuandika, wallahi hawezi kudhurika, kwa sababu litokealo ni alqadau walqadar, zilizobakia ni sababu za kuithibitisha ile alqadau walqadar. Kwa hivyo sifa ya kwanza ndugu zangu ni kuwa na imani. Sifa ya kwanza ni kuwa na imani, na kuna tofauti kati ya imani na Uislamu. Wengi wetu siku hizi ni Waislamu, si waumini. Tuzungumzeni hakika. Simtoi mtu katika Uislamu. Huu Uislamu si milki yangu, si chama changu kwamba namuingiza nimtakaye namtoa nimtakaye, la. Lakini tukisoma kulingana na Qur'ani inavyosema, imani na Uislamu ni vitu viwili mbali mbali. Wale mabedui walipokuja kusilimu mbele ya Mtume waliondoka wakasema amanna, sisi pia tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, yamunnuna alaika an aslamu, wameanza kujitangaza na kujisifu na kukufanyia matushi kwamba na wao kwamba wamesilimu. Qul la tamunnu alayya islamakum, musinifanyie matushi wala musijisifu ya kwamba nyinyi a. Mwenyezi Mungu akamwambia walamma yadkhulul imanu qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, semeni tumesilimu. Kule kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ni mtu ameingia katika Uislamu. Kisha imani ni haya tuliyoyazungumza, Uislamu ni shahada, ukitamka ni Muislamu. Imani ni mambo sita, ni lazima kwenye moyo wako yawe umeyaamini, huna tashwishi nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, sifa ya kwanza ni kuwa na imani. Ikiwa katika sisi kuna mmoja yuwataka kuirithi Jannatul Firdaus, na mimi naamini sote twataka, na Mwenyezi Mungu atatupa tuirithi Jannatul Firdaus, lakini sharti ya kwanza ndugu zangu ni kuwa na imani. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, ndio sifa ya pili, alkhushu'u fi salah, mtu kuwa mnyenyekevu katika swala. Unapoingia katika swala yako uwe na unyenyekevu, waswali wamhudhurisha Mwenyezi Mungu mbele yako, wamhudhurisha Mwenyezi Mungu kwamba mimi hapa namuona Mwenyezi Mungu kwa mbele yangu. Ikiwa Mungu mimi simuoni hapa mbele yangu, basi Mwenyezi Mungu yuaniangalia. Leo ndugu zangu, huwaje ukialikwa na rais, ukialikwa na gavana, ukialikwa na waziri, ukienda attention yako yote utaiweka kwake. Akizungumza wamsikiza, wamuitikia. Kisha unapokuja mbele ya mfalme wa wafalme, unapokuja mbele ya Mola aliyekuumba, Mola ambaye amekupa kila ulichonacho, waswali na akili yako haimo kwenye swala. Waswali huku wafikiria kando. Wewe wafikiria swala kama hii Mwenyezi Mungu ataipokea namna gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu'i nini? Khushu'i wanasema ni utulivu ambao ukiingia kwenye moyo viungo vyote utaviona vimeitikia kwa sababu ya moyo kama ule. Hii ndugu zangu yamaanisha tukimwona mtu yuwaswali na mara yuwajikuna huku, yuwaswali mara yuwafanya hivi, yuwaswali mara ameinua nguo, aswali mara yuangalia saa, mara yatakuangalia madirisha, tafsiri yake mikono yake imekosa utulivu, macho yake yamekosa utulivu, kwa sababu moyo hauna utulivu. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amemwona kijana yuwaswali, wa huwa ya'bathu fi salati, yuwacheza cheza katika swala. Mtume akamwangalia kisha akawaambia aliyokuwa na yeye, akawaambia lau khasha'a qalbuhu la khasha'at jawarihuhu, lau moyo wake ungelikuwa na unyenyekevu, basi ule unyenyekevu wa moyo ungelitambaa ukaja katika viungo, ukaja kwenye mikono, ukaja kwenye macho, ukaja kwenye miguu, ukaja katika kila sehemu, kwa sababu moyo umeingia na unyenyekevu, viungo navyo vikaitikia. Ndugu zangu, ikiwa swala zetu ni hizi ambazo twaziswali mpaka tutaswalishwa sasa hivi hapa, mpaka imamu akimaliza kutuswalisha, ukimwambia mtu imamu anasoma sura gani, kama mashallah mashallah, Ustadh Rashid sauti yake kali nzuri, akisoma mashallah, anasoma sura gani? Usiseme bana, yule ni imamu yule bana, yule ni imamu. Yani hata ile khushu'i na ile istihdhar kwamba huyu imamu yusoma nini, kile kinachosomwa akizinga, hatuna ndugu zangu. Wallahi tulikuwa tukimsikia mwalimu wetu akituambia mara kwa mara akisema hakuna kipindi ambacho mtu huwa na mawazo mengi zaidi akiingia kwenye swala. Akiingia kwenye swala ndio utakumbuka wanaokudai. Ikiwa uko mwani utakumbuka wamdai nani ndani ya swala. Ndani ya swala ndio utakumbuka kila kitu, utakumbuka jambo gani ambalo kwamba hujalifanya. Ndani ya swala mtu yuwaswali na huku yuwapanga biashara, mtu yuwaswali na huku yuwapanga, akiondoka hapa kuna mahali ndani ya swala, akitoka yuwatekeleza mipangilio ambayo ameiwaza wapi? Ndani ya swala. Ndugu zangu, swala hii itakuwa na khushu'i namna gani? Katika vitabu anatuambia innama yataqabbalu Allahu minas salati biqadri alhudhur, Mwenyezi Mungu swala huipokea kwa kile kiasi cha moyo wako uliohudhuria ndani ya swala. Kuna hadithi Mtume Muhammad yasema, mtu akiswali akipiga salamu, ile swala yake kuna malaika huibeba wakaipandisha mpaka mbinguni. Ile swala kama imeswaliwa kwa njia zake, fa atamma ruku'aha wa sujudaha, ile swala umeiswali kwa namna ambayo kwamba umeiswali, Mwenyezi Mungu huiangalia ile swala, kisha akawaambia malaika, Iwekeni katika illiyina, iwekeni imngojee mwenyewe, iwekeni sehemu ya juu ya illiyin, imngojee mwenyewe, itamnufaisha. Na swala ile Mwenyezi Mungu akiangalia umeiswali kwa namna hii ambayo kwamba twazungumza, Mwenyezi Mungu huambia hii swala ikunjeni kunjeni, kama yulafu thawbul khaliqu, kama inavyokunjwa kunjwa nguo tambara, kisha akapigwa nayo yule mtu katika uso wake. Mwenyezi Mungu akamwambia sina haja na swala ambayo kwamba rukuu haikutimia, sijda haikutimia, khushu'i hakuna, tukua mwenyewe swala yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, tukiingia kwenye swala kila mmoja akili yake aiweke ndani ya swala. Wallahi ndugu zangu, maisha ni mafupi, billahi wa tallahi, maisha mafupi ndugu zangu, maisha mafupi. Kuna kazi huko mbele yatungojea. Ikiwa hatutokuwa tayari kujipangilia vizuri hapa duniani, ndugu zangu, kuna matatizo makubwa ambayo yatakwenda kutupata katika safari yetu ya mbele. Hii ndugu zangu ni sifa ya pili. Sifa ya kwanza ni iman, sifa ya pili ni khushu'i katika swala. Ikiwa mtu yuwataka kuirithi hiyo pepo, ikiwa mtu yuwataka kuirithi pepo, sababu ya tatu, walladhina hum anil laghwi mu'ridhun, mambo ya upuuzi upuuzi, yakiwa ni maneno, yakiwa ni vitendo, yaepuke. Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan aliwasifu watu wake, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Miongoni mwa sifa alizowasifu nazo alisema, walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama, ni watu ambao hawashuhudii mambo ya urongo, na wakipita sehemu ambayo kwamba kwafanyika mambo ya upuuzi, watu wazungumza maneno ambayo hayana faida, watu wazungumza mambo ambayo hawasaidii, wao marru kirama, hupita hali ya kuwa ni watukufu. Watukufu namna gani? Hupita hawakuongeza lao, hupita wala hawakuketi kusikiliza maneno kama yale. Mambo ya upuuzi ndugu zangu, nikizungumza mambo ya upuuzi nazungumzia mambo ambayo kwamba hayakupi thawabu, ni mambo ambayo kwamba ukiangalia mambo ya kijinga jinga tu. Mtu amekaa mahali ukiangalia alifanyalo ni jambo la kipumbavu pumbavu, la kiujinga ujinga, la kiupuuzi upuuzi, lakini ukimuuliza akwambia nasukuma wakati, au kama ni Ramadhani kama napumbaza swaumu. Wapumbaza swaumu kwa jambo ambalo kwamba ni la kiupuuzi, wakati Mwenyezi Mungu yuwakwambia ili uirithi jannatul firdausi, walladhina hum anil lagwi mu'ridun, kengeuka, epuka mambo ya kiupuuzi. Ikiwa ni maneno yaepuke, ikiwa ni vitendo viepuke. Hii ni sifa ya tatu, na tumesema tutakwenda nazo haraka haraka tuzimalize. Sifa ya nne ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja, walladhina hum lizakati fa'ilun, anayetaka kurithi jannatul firdausi na Mwenyezi Mungu amempa mali ni atoe zaka. Ikiwa ni pesa kuna kiwango chake, ikiwa ni mifugo tutaangalia ni mifugo gani. Kama ni ng'ombe kuna kiwango chake, kama ni mbuzi na kondoo, mbuzi na kondoo fungu lao ni moja, kuna kiwango chake. Ikiwa ni ngamia kuna fungu lao. Ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia biashara yako ni ya dhahabu, kuna kiwango chake. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa mali ya ghafla, umenunua ardhi, wakati wa chimba msingi ukaenda ukapata jifuko la pesa, kuna kiwango chake cha kutolewa. Walladhina hum lizakati fa'ilun. Lakini ikiwa Mungu amekupa na waona kutoa zaka kuwapa maskini ni utumwa, waona kutoa zaka kuwapa wasiojiweza ni sampuli ya kodi, watu hawafanyi kazi, wewe ufanye kazi halafu wape tu watu pesa. Pesa hizo ambazo leo ndugu zangu waziweka na wazifanyia bidii na hutaki kutoa zaka, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema zitafanywa sampuli ya mkufu, sayutawakuna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, ile mali yako yote itatengenezwa sampuli ya mkufu, kisha utavishwa mkufu wa moto, lakini utavishwa katika shingo yako. Sasa ile mahshari, waenda huku wewe na mali yako, lakini ni mkufu wa moto, waenda huku wewe na mali yako, hali ya kuwa ni mkufu wa moto. Mali ambayo umeiendea mbio ukaituma, kisha Siku ya Kiyama utaadhibiwa wewe, na pengine umekufa, waliostarehe nayo, walionunua magari, waliokuwa wakienda kwenye maklabu kustarehe na mali hiyo, pengine ni watoto wako, lakini kwa kuwa wewe ulizuia zako, ukaenda ukaadhibiwa wewe. Sababu ya nne ya mtu kuirithi, ndugu zangu, Jannatul Firdaus, walladhina hum lifurujihim hafidhun, kuihifadhi tupu. Mtume asema aktharu ma yudkhilu nnasa nnara alfamu walfarju, watu wengi tutaingia motoni kwa viungo viwili tu, huu mdomo na hii tupu. Hivi viungo viwili wengi wetu tutaingia motoni, si kwa sababu ya kusikia wala si kwa sababu ya pua. Wengi wetu tutaingia motoni kwa sababu ya huu mdomo na hii tupu. Na ndiyo Mtume katika hadithi nyingine akasema, man yadhman li ma baina lahyaihi wa fakhidhaihi adhman lahu aljanna, mtu akichukua dhamana kuwa kilichoko kati ya taya zake ambazo ni ulimi ataudhibiti, na kilichoko kati ya mapaja yake atakidhibiti ambayo ni tupu. Mtume asema mimi nachukua dhamana ya kwamba ataingia peponi. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Funga macho, hifadhi tupu, ni sababu ya kuingia peponi. Tupu yako ndugu yangu ukiiweka katika mwanamke wa haramu ni zinaa, ni moto huo. Tupu yako ukiiweka katika sehemu ya nyuma ya mkeo au mke mwingine ni liwati ndogo hiyo, na ni sababu ya kuingia motoni. Tupu yako ukenda ukiiweka kwa mwanamume mwenzio ni liwati kubwa hiyo, na utaingia motoni. Ikiwa mkono wako huu umeufanya ndiyo mkeo, waketi ukajishika mwenyewe tupu yako mpaka ukamaliza, umeufanya huu mkono ndiyo mke, ni alistimnau, ni katika mambo yanayomfanya mtu akaingia motoni. Mwanamke akimfuata mwanamke mwenzake akenda wakifanya yao mpaka kila mmoja akamaliza hamu yake, ni si haki, ataingia motoni. Na si mimi, ndivyo hadithi za Mtume zinavyozungumza. Ili tupu yako iingie mahali na usiingie motoni, ni iingie wapi? Illa ala azwajihim. Qur'ani yasema ni hiyo tupu yako ikiingia iingie kwa mkeo. Tena wapi? Iingie pale ambapo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Zamani ulimwengu ulikuwa ni ulimwengu wa watumwa. Ikiwa una kijakazi, ima tupu yako iingie kwa mkeo au iingie kwa kijakazi chako. Fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Ambaye tupu yake ataipeleka sehemu isiyokuwa hii ya mke hii, au kama ni ulimwengu wa watumwa, tupu yake ameingiza si kwa kijakazi, ameingiza kwa wale ambao kwamba tumewataja wale wengine, basi ajue harithi Jannatul Firdaus. Sasa kuzungumza madhambi ya uzinifu, lakini tosheka ndugu yangu kwamba siku ya Kiyama tukisimama katika mahshar na kila mtu atakuwa na jasho, kitakachotuudhi siku ya mahshar si jasho ambalo kwamba lamtoka mtu, kitakachotuudhi ni harufu za wazinifu. Tosheka na hilo kwamba mpaka watu walalamika, mbona huyu ana harufu mbaya hivi? Na wewe wajua mahali pa jasho ile harufu mtu inayomtoka. Sasa wale wazinifu Mwenyezi Mungu atawatayarishia lile jasho linalowatoka, kisha watakuwa na harufu mbaya, harufu ambayo kwamba walioko kwenye mahshari wote waudhika kwa sababu ya harufu ya wazinifu. Starehe ya dakika ngapi? Starehe ya dakika 5. Wewe nkijogoo fanya dakika 10. Nkijogoo sana twende dakika 20. Nkijogoo sana weka masaa 3, si nkijogoo weka masaa 3, masaa 3 wewe starehe. Kisha uenda kuchomwa miaka, uenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu miaka kwa starehe ya dakika ngapi?
Kwa starehe ya dakika 5, kwa starehe ya dakika 3. Starehe ya dakika 5 ya kukosesha kuirithi Jannatul Firdaus. Na ndio Sayyidina Umar ibn al-Khattab akasema alipopanda siku ya kwanza kutoa khutba baada ya kubeiwa, alisema rubba nadhratin zara'at shahwatan wa shahwati sa'atin awrathat huznan tawila. Asema uwezo ukaangalia kitu mara moja ukaingiwa na matamanio, baada ya kutamani ukaenda ukafanya kile kitendo, ukawa utahuzunika siku ya Kiyama, waadhibiwa, wahuzunika. Yani starehe ya dakika 5. Tena mtu mwenyewe pengine hata hakuwa na starehe ya maana, afadhali huyo mke wangu alikuwa anistarehesha vizuri zaidi. Yani dakika 5 tu mimi naadhibiwa adhabu yote kwa dakika 5 tu, wahuzunika miaka kwa sababu ya dakika 5. Mwenyezi Mungu atukinge na madhambi kama haya. Tumalize ndugu zangu, miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu akarithi Jannatul Firdaus, Mwenyezi Mungu asema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Mmoja katika ulamai wasema usimwangalie mtu kuswali sana, la tanzur ila tuli salati ahadikum, usimwangalie mtu akiswali yaswali sana, akisujudu yasujudu sana. Asema usimwangalie mtu, mwangalie katika mambo mawili, mwangalie ila sidqi alhadithi wa adai lamana, mwangalie ni mkweli, mwangalie ni mwaminifu au ni mtu matata. Kuwa mwaminifu katika kila kitu chako, kuwa mwaminifu katika mahusiano yako na mkeo, kuwa mwaminifu katika, kuna uaminifu tumeukosa ndugu zangu. Kuna kitu chetu amanatul majlisi hatuna. Amanatul majlisi ukampigia mtu simu mazungumza, kumbe yuko kurekodi, kisha baadaye yupeleka katika social media, kila mtu yakusikia. Ikiwa ulikuwa unazungumza maneno ya kijinga jinga, watu wote wakusikia. Na ni mambo yamefanyika, tumeona. Amanatul majlisi wazungumza na mtu, kumbe mtu anatoa simu ya kurekodi, wewe wazungumza wajisikia uko huru. Ni amanatul majlis, ni katika walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Mtu amekuja amekwambia, shekhe, nina jambo nataka nikueleze la siri, akakueleza, kisha ukaenda ukaketi ukalizungumza, ni uvunjifu wa amana. Wale ambao Mwenyezi Mungu ametuweka nafasi ya kusikiza maneno ndani ya majumba, yale unaokuja kuelezwa, kuna maneno ya aibu ndugu zangu ndani ya majumba, ambayo kwa bahati wakati mwingine mtu huja akakueleza, ikiwa ni mume ikiwa ni mke, na ukiangalia ni maneno ya aibu, hakutoka alikotoka akaja akakueleza, ila amekuamini. Wewe waona ni sawa mtu amekuamini, akaja ustadhi, mimi na mume wangu ni kadhaa kadhaa, au mimi na mke wangu ni kadhaa kadhaa, akakueleza mambo ya ndani. Kisha mimi niketi mahali na watu twazungumza na watu, muone yule, ana mpango yule, ankuja akaniambia kadhaa kadhaa kuhusu yeye na mkewe, kumbe hamna chochote, ni mtu yuko nikamuona ni sawa hivi. Kisha Mwenyezi Mungu asiniadhibu siku ya Kiyama kama ambaye nimefanya jambo zuri, yani kama ambaye nimefanya toa. La, ndugu zangu, hisabu iko, hisabu iko. Ikiwa sikulipwa duniani, kwa Mwenyezi Mungu hakuruki kitu. Kuwa mwaminifu. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, chunga swala, ziswali kwa wakati wake. Haya ni mambo saba Mwenyezi Mungu asema mtu akiyatekeleza, ulaika humul warithun, hao watakaoyatekeleza haya ndio watakaorithi. Watarithi nini? Watarithi pesa? La, alladhina yarithuna alfirdausa, watairithi pepo ya Firdausi, na wakisha kuirithi hum fiha khaliduna, watakiti milele katika hiyo pepo. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao wenye kuirithi pepo ya Firdaus. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.